Majina naitwa Asirafu Ally Mgunya. Daraja hili hapa ndo linatuasili sana.
Mkazi wa wapi?
Daraja hili maji yanayopita hapa yanatoka Mtosoni. Na Mtosoni kuna mito midogodogo ambayo inaunganisha yote inakuja kumwaga kwenye mto huu mmoja hapa. Sasa yanapofika hapa katika daraja hili hapa lina ya magogo na majani yanakuja kuziba kwenye vyuma kama unavyoona ndugu mwandishi. Vyuma vilivyosukwa daraja hili ni la tangu mkoloni. Wakati huo linajengwa mji ulikuwa ni mdogo, sasa kuna ongezeko la watu na mji umepanuka. Kuna mji wa Misajini, kuna mji wa Jitengeni. Sasa maji haya zamani yalikuwa yanapita kama kawaida. Sasa hivi daraja hili limezuia maji hapa zaidi ya mafuriko mara tatu sasa yanaingia katika mji huu hapa. Lakini chanzo kikubwa cha mafuriko haya kusambaa na kwenda kwenye makalavati ambayo yanaziba mitaani kule ni daraja hili hapa. Na tuliandika barua sisi kuomba serikali
Wakati
wayakate haya machuma ili maji yaweze kupita na wepesi, na magogo ambayo na majani ambayo magogo na majani kama unavyoyaona yanayotoka milimani huko yakiletwa na maji yaweze kupita. Lakini hatujajibiwa mpaka leo, tunaendelea kuwa waathirika mpaka leo hii. Kama ulivyojionea kule, nyumba ziko ndani ya maji, kuna mipunga, vyakula vimeharibika, mahindi yameharibika, watu wamelima, wamevuna vyakula lakini vimeharibika kama ulivyoona. Zaidi ya nyumba 1000 pale zimeshaharibika, vyakula vimeharibika, mifugo imeharibika. Kwa hiyo tunaomba serikali sasa, tunaamini serikali ni sikivu, tunaiomba serikali iweze kutusaidia kututengenezea daraja hili. Tunajua serikali ya Mama Samia ni sikivu na watatusikiliza, na viongozi tunao, ila udhaifu tuliokuwa nao sisi ni viongozi hawa wa chini ambao hawawezi wao kufuatilia haya. Uliona pale tulimpigia mwenyekiti anakataa kuongea hata na wewe mwandishi, ndugu mwandishi wa habari, anadai anayeweza kuyajibu haya ni mtendaji. Mtendaji naye anakataa kufika kwenye eneo la tukio. Tumeachwa kama yatima ambao hatuna baba wala mama. Sisi tutamlilia nani? Viongozi tunachoomba sisi, tunaomba mamlaka zinazohusika na serikali kuu waje.
Nini kifanyike? Nini sasa kifanyike?
Mkuu wa wilaya yupo, aje mkuu wa wilaya aangalie adha hii, akae na hawa watu ambao wanatukimbia sisi ambao ni watendaji na wenye viti wa serikali za vitongoji, aongee nao, awasimamie yeye, maana sisi wananchi tuliowachagua hawataki kutusikiliza, wanatukimbia. Tunaomba kilio chetu, mkuu wa wilaya aje ili aje asimamie hili, ashuhudie yeye mwenyewe.
Katiwa ya madude bana. Majina yako tena?
Majina yangu mimi naitwa Asirafu Ally Mgunya, mkazi wa Mombo Misajini.
Mkazi wa wapi?